Serikali imeweka mkazo katika kuimarisha sekta ya viwanda nchini kwa kuhakikisha bidhaa zinazozalishwa zinakidhi viwango vya ubora na kulindwa dhidi ya ushindani usio wa haki kutoka nje. Hayo yamebainika wakati wa ziara ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo ikiongozwa na Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Exaud Kigahe katika kiwanda cha Lodhia Industries Mkuranga, Pwani. Ziara hiyo imelenga kutathmini changamoto zinazokabili sekta hiyo na kuimarisha usimamizi wa viwanda vya ndani. Akizungumza katika ziara hiyo, Kigahe amesema serikali inaendelea kuboresha mazingira ya uzalishaji kwa kuweka mifumo thabiti ya kudhibiti viwango ili kuhakikisha bidhaa za ndani zinapata soko la kimataifa.
Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tumeazimia serikali ifanye ni kuhakikisha kwamba viwanda vinaongezeka. Lakini ukiongeza viwanda lazima uvilinde. La kwanza, hawa wawekezaji tumegundua na tumeona pale kwenye bati kwamba wanapata ushindani ambao hauko sawa. Ushindani lazima uwe ni ushindani ambao wa haki na sawa. Kwa hiyo ukiangalia kuna bati nyingi sana kwenye masoko yetu ambazo zinatengenezwa na makampuni mbalimbali. Sasa makampuni haya mengine yanakwenda kwenye process ya dakika ya mwisho kuweka migongo na kupaka rangi, wanapeleka sokoni. Hawa wanaanza toka mwanzo. Tumeona process nzima ya kiwanda chao ni uwekezaji mkubwa. Sasa ni vizuri tukahakikisha kwamba waagizaji wengine au wazalishaji wengine na wao wanakwenda kuhakikisha wanakuwa na viwango.
Ili hawa waweze kuendelea kuzalisha kwa viwango na kuwa shindani, lazima tuhakikishe tunalinda bidhaa feki na wale wanaozalisha bidhaa za chini ya kiwango na kuziingiza sokoni, kwa sababu zitakuwa hazina ushindani wa haki. Kwa maana yake anayezalisha kwa viwango na kuuza atakuwa sio shindani, atakufa. Kwanza niwapongeze sana Lodhia Industries kwa sababu moja ya changamoto kwa kweli, kama unavyojua, miaka mingi iliyopita tulikuwa na umeme ambao hautoshelezi, lakini pili, umeme ambao sio stable, yani unao uyumbombo na katika mara kwa mara. Niwapongeze kwa sababu tayari tumeona pale wana mitambo wanazalisha kwa gesi megawati 5 ambazo wanatumia kwenye kiwanda kile cha mabati. Sasa maana yake ni nini? Serikali inatoa miundombinu yote. Gesi hiyo ni ya serikali, tumewasaidia ili hawa wazalishe umeme kama supplementary, yani kuongeza ongezeko kutoka kwenye umeme ule wa TANESCO.
Na kuhusu wapi tuna changamoto kuhusu bati feki zinazokuja kutoka nchi zingine, ama wanakuja na feki, rangi yenyewe ni ndogo, geji yenyewe wanadanganya, leba yenyewe wanadanganya. Kwa hiyo hatuwezi kushindana. Ambia wizara na wanafanyia kazi, lakini kama mtu anaiba, anaiba tu. Leo unakwenda unamfungia, analipa penalty. Wengi wamelipa penalty, wanalipa, kesho wanaendelea, kwa sababu penalty yenyewe ni ndogo sana. Mtu anaiba mabilioni ya hela, mabilioni, lakini unakuja unapewa, analipa bilioni 20 penalty. Bilioni 20 sio hela. Kama wanataka penalty wazungumze, penalty ya kwanza iwe zaidi ya milioni 100, ya pili iwe milioni 500, ya tatu iwe bilioni 1, ya nne wafunge kiwanda.
Usikose kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X. Leila Mary, Daily News Digital.